Sakata la Simba Sports Club na Kibu Denis linazidi kuchukua taswira tofauti kwenye ramani ya michezo kimataifa, na hii ni kutokana na namna ambavyo tukio hilo lilivyostaajabisha watu wengi sana. Ni tukio ambalo hakuna aliyetegemea kama linaweza likatokea, hasa ukiangalia klabu ya Simba tayari ilishaweka kila kitu ambacho Kibu alikuwa anakihitaji ili kuendelea kupata huduma yake kuanzia msimu 2024 25, 25 26 ambapo ulikuwa unafikia tamati mkataba wake, na kiasi cha takriban milioni 300 alishawahi kipokea Kibu Denis. Ni jambo ambalo linaleta tahadhari na taharuki pia vile vile. Tahadhari kwa maana ya kwamba wachezaji wanapaswa kuelewa wajibu wao kwenye vilabu, lakini pia viongozi kuelewa nini ambacho kinahitajika kufanyika kwa maana ya kuweka vizuizi kwenye masuala ya kimkataba ili mambo kama yakitokea wajue namna gani ya kuweza kuyatatua. Lakini pia taharuki ni ile ya kutoonekana wachezaji ni wenye maarifa hasa wazawa, ambapo jambo hili linaweza kutia doa kwa wachezaji wazawa kwamba hawaelewi nini wanachokihitaji kwenye maisha yao ya soka. Sasa tukio hili limejadiliwa kwa kina kwenye kituo kikubwa cha habari za michezo duniani kuhusiana na namna ambavyo mkataba huu ulipo, lakini pia namna ambavyo Kibu Denis kuarifiwa kuwa huko nchini Norway, ambapo tayari amefanya mahojiano na kituo hicho cha habari za michezo duniani na kueleza yale ambayo ameweza kuzungumza. Unaweza ukaipata hiyo habari kwenye habari yangu ya mwisho kwa posti niliposti kuhusiana na hilo sakata la Kibu Denis kuweza kuzungumza kwa kina na wanasimba kwenye masuala yake ya kimkataba. Lakini jambo hili ni geni kidogo kwa maana ya kwamba watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho mchezaji alikuwa anafikiria kwenye kichwa chake wakati anafanya maamuzi hayo, na hasa maneno yangu ni maneno ambayo yanahusiana na huo mjadala uliokuwa unaendelea kwenye hicho kituo cha luninga kama ambavyo unajionea hapo. Nikaona sio mbali kusogezee na maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikiza pia.